Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Ameweza kuandika hapa ujumbe bwana mrefu kweli kweli. Na tunafahamu kwamba leo bwana ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya meneja wake ambaye ni Sallam SK. So kupitia kumuwish Sallam SK happy birthday, lakini vile vile ameweza kugusia swala zima ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiria kwa hamu, swala la private jet. Tunakumbuka juzi niliweza kuwaletea taarifa bwana kutoka kwa Baba Levo kwamba Baba Levo anasema ile private jet ambayo Diamond Platnumz alisema lazima anunue ipo njiani na mwezi wa 10 anasema itafika nchini Tanzania. Na Baba Levo akaweza kusema pia kwamba endapo hiyo private jet haitafika basi anaomba wananchi wamuue. Baba Levo anasema naombeni ni wawe endapo mwezi wa 10 utapita bila private jet kuonekana nchini Tanzania ya Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz bwana alikaa tu kimya, hakuweza kuongea chochote kuhusiana na tamko hilo au taarifa hiyo kutoka kwa Baba Levo mpaka leo hii kwenye siku ya kumbukumbu ya Sallam SK ndo ameweza bwana kuongea kuhusiana na hiyo private jet. Na kweli Diamond Platnumz ikaweza kukiri kwamba ni kweli hiyo private jet ipo njiani inakuja, na anasema kwamba pia na yeye hapa ameweza kuweka ahadi kiapo kwamba huu mwaka hauwezi ukapita bila private jet kuwa imeingia nchini Tanzania ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Afrika Diamond Platnumz bwana anakuwa miongoni mwa watu wanaomiliki private jet. Kuna wasanii tu wapo wa Nigeria, lakini sasa hata Tanzania pia tunaenda pia kumiliki private jet. Kina Wizkid, kina Davido huko tunaonaga na ma private jet, so hata huku pia Diamond Platnumz anaenda kutuwakilisha vyema. Sasa Diamond amekuja na kusema kwamba we bought at 2021 Rolls Royce Black Badge 0 km last year. Anasema kwamba and we buying a private jet this year, kwamba mwaka uliopita wa 2021 tulinunua Rolls Royce, hii ni gari Black Badge 0 km mwaka uliopita, na anasema kwamba sasa hivi tunaenda kununua private jet this year, huu mwaka. Alafu akaweka emoji ya kapipa pale au ndege. Anasema kwamba that is the definition of having the best management, kwamba bwana hiyo ndo maana halisi ya kuwa na management nzuri au uongozi mzuri. Anasema kwamba it's my manager Sallam SK's birthday, kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya Salamu, ya kuzaliwa ya Sallam SK and we party hard at Upepo Garden tonight, kwamba na tutaenda kufanya bonge la party Upepo Garden leo usiku. Hashtag Stanley, hashtag Mendes birthday, hashtag 4. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika Diamond Platnumz kupitia akaunti yake Instagram, na umeona hapo ameweza kuthibitisha rasmi kwamba bwana private jet ipo njiani inakuja, na hiyo ndo maana halisi ya kuwa na good management. Kama ambavyo waga wanasema Wasafi familia yao pia lakini vile vile watu ambao wamewazunguka wanasema Sallam SK ni mnyama sana kwenye swala zima la pesa. Muongee vyote, lakini swala zima la pesa Sallam SK waga yuko macho sana na waga ana akili sana kwenye swala zima la pesa. Kwa hiyo Diamond Platnumz anamkubali Sallam SK, international manager huyu, na vile vile anasema kwamba ni good manager kwa sababu anaweza kubalance pesa mpaka kupatikana kwenye mambo hayo tofauti tofauti, vitu hivyo vya thamani kama Rolls Royce pamoja pia na ndege ambayo Diamond Platnumz anasema anaenda kuinunua. Lakini vile vile mwaka uliopita 2021 Diamond Platnumz hakununua tu Rolls Royce bali pia huo huo mwaka alinunua gari za kifahari mbili ambazo ni Escalade. Tuliona ya kwanza aliweza kununua hapa hapa nchini Tanzania, lakini watu wanasema kumvua mtu, alimvua mtu, lakini ya pili akaweza kuagiza nje.
So Gigy Money hapa akaja akasema kwamba awote, unamjua Sallam SK wewe au unamsikia? Huyu hapa akaja akasema kwamba Gigy Money, habari mpendwa, naitwa DJ Mark ambaye ninatafasiri filamu zote kali, tafadhali naomba mnifollow. Okay. Huyu mwingine akaja Mama Dangote hapa naona akaja akasema awote, alafu akanyosha mikono juu. Huyu mwingine sasa kwamba Mama Dangote, mama umepata mwana bwana, Allah awape nguvu ya kuonesha dunia wa Afrika tumezinduka na jinamizi la usingizi, ya kwamba twaweza kufanya makuu ya kushangaza ulimwengu, na wapenda bure ninyi wote. Sallam SK hapa akaja akasema kwamba let's go, kwamba let's get it fam. Okay, huyo ni Sallam SK anasema kwamba let's get it fam. Unaona bwana. Alafu hapa naona sasa kwamba on God happy G day brother. Mwingine akaja akasema happy birthday Sallam SK Don Mendez. So Sallam hapa anasema kwamba oh, let's get it fam. Zalination akaja akasema kwamba private jet maki kwanza hapo ni cheke, nunua ndo jigambe. Okay. Huyu hapa anasema kwamba dada tunaomba huku ulituambia nini vile kuhusu hii gari Mange Kimambi? Okay. Kwamba Mange Kimambi ulituambia nini kuhusu hii gari? Kwa sababu pia Diamond Platnumz hapo kaweza kuonesha pesa taslimu ambayo aliweza kununua ile gari. Hapa naona ameweza kuonesha Sallam SK akiwa na huyu ambaye alikuwa anauza hii gari, ambapo hapa kiasi cha pesa ambacho aliweza kulipia ni bilioni mbili, bilioni mbili, milioni mia mbili ishirini, milioni mia mbili hamsini. Bilioni mbili na milioni 250. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema big moves, big moves. Kwa sababu kwamba wacha we Mendez huyo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.